Yesu asifiwe. Wakati niliamua kusongea kwa Mungu na magoti, that God alitengeneza katikati yangu na baba. That God alitengeneza katikati yangu na baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. There are days when itakufikia hapo. Pengine naweza kuwa naongea na haijakufikia. Lakini Mungu wakati analeta neno anajua ni nini iko mbele. Anaelewa ni nini iko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kosewa hadi atamani tu, nafaa tu niende niseme hii kitu. Hii kitu inafaa niseme. Let me tell you, katika kusema kwako utasema vibaya. Katika kujitetea kwako utajitetea vibaya. Ukajikuta wewe ndio mwenye makosa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Roho Mtakatifu Mungu akiwa juu mbinguni anatuambia ya kwamba let us learn to be still in the house of God. Let us learn to be patient. When you are silent na unaomba Mungu, you are silent unamtumikia Mungu, you are silent na unatii madhabahu, you are silent na unaangalia mienendo yako. Amen. Unaangalia mienendo yako. Unajua mtu pia anaweza sema ya kwamba yes, I am silent. But you see, matendo yako inaonyesha ya kwamba you are not silent before God. Matendo yako haionyeshi umetulia mbele ya Mungu. Amen. Kwa sababu utakuwa unatembea hauheshimu Mungu. Unatembea mienendo yako si mzuri, kuna mtu amekuona mahali. Na kwa sababu ni mwanadamu inabidi aongee. So tell me how silent you are. Niambie vile umetulia. Kuna kutulia, be still. Unatulia na mawazo. Unatulia na akili. Unatulia na mdomo. Mdomo itulie, akili itulie, macho itulie isione sana. Amen. Macho itulie isione zaidi ya vile inafaa. Tulia na masikio isisikie sana. Tulia na miguu isikupeleke mahali hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Be still. Kitu ambayo iko still ni kitu imetulia hapo. Hata imwagiwe maji moto haitingiki. Hey, unajua hapo sasa ni ngumu kidogo. Hata ikanyagwe haitingiki. Because you are still. Being still is not easy. This is not easy. Hii inataka neema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekanyagwa na majirani. Juzi nilitoka kufanya kazi ya Mungu mahali on Monday. Na baada ya kutoka huko nikapata maji yangu na besheni, mtu amechukua ameenda nayo. Na nilipanga kufua nayo. Okay. Neno ya prophetess came to pass, but the woman was broken. Kwa sababu mtoto amepatikana wapi? Na mtoto wake mzazi. Praise God. And now at this stage anaambiwa be still and know I am God. How? Tell me how. Aje? The first thing alifanya, please, huyo mtoto abort. Na makosa ya kwanza. You cannot do that as a man or woman of God. Huwezi sema hivyo, hiyo umeua. Si ni ukweli? Hata kabla itolewe ushaua. Lakini huyu mama kwa sababu aling'ang'ana miaka 20 hajaipata mtoto na amepata. Hakujali kama alipata kwa njia mzuri ama njia mbaya. Alisema I am keeping this baby. But because God is God, it is good to be silent. I wish this mother was silent. Angalikuwa amenyamaza. Angalikuwa hajasema ya kwamba toa huyu mtoto, Mungu alikasirika. Na ikabidi huyu mtoto wake ndiye aliua. Ilibidi yule ambaye alifukuza akiwa na mjukuu wake, ilibidi amrudishe. Baadaye kama vitu zimeshaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Even our children, we cannot force them kufuata zile njia ambayo tunataka. We pray. Ukishaomba, wachia Mungu, tumikia Mungu. Wacha nikuambie, hiyo dhabihu yenye umetoa, hiyo kutumika umetumika, hiyo kukaa na Mungu vizuri vile umekaa, kuna siku itamshika. Kuna siku itakamata huyo mtumishi. Na atajikuta tu anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Be still and know I am God. It is not easy. This is not easy. Hii sio rahisi, Mama Koth. Okiot. Mke anaweza pata message ya side chick.
Message ya that babe, you know last night was very good. Alafu Mungu anakuambia be still and know I am God. How? But how? Haiwezekani. Mungu, you are a joker. You cannot tell me like that. Na nimepata kitu kaa hii. Huyu mama lazima atajua mimi ni nani leo. Atajua. Huyu mama lazima ajue. Huyu msichana ni sijui ni nani. Namba ushachukua, umeweka kwa simu yako, umetoka, umeenda ukapiga simu. We mama, we ni nani? Ha? Be still and know I am God. I am telling you something that is not easy. Inahitaji neema ya Mungu. Inahitaji neema ya Mungu. There are people here wenye hata mother-in-law hawaonani na macho. Eh? Mother-in-law hawaonani hivi na macho. Haiwezekani. Kwanza akianza kutema mate kando yako, seme we ni nani? You took my son as who? Tangu akuoe siku hizi hata sioni akituma kitu. We ni kama umekuwa mchawi kwa macho. But God is telling you in that situation, be still and know that I am God. Bwana Yesu asifiwe. Hii inataka neema kuu. Inataka neema kubwa. And this is not something yenye itaingia saa hii. Lakini unaweza songea Mungu na umwambie ya kwamba Lord, I know my heart is not still. I know my mind is not still. Najua mawazo yangu haijatulia, lakini kile naomba kwako neema ya kutulia mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo neema. Naomba hiyo neema. Hiyo neema unaweza mwambia Bwana naitaka. Kwa sababu hiyo neema itakupeleka katika kanisa lako, katika huduma yako, katika kazi yako, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Be still and know that I am God. Nataka tusome andiko ya mwisho tuombe Mungu. Isaya 30:15 inasema aje? Isaya inasema aje? Nataka tuombe Mungu.
Isaya 30:15 ndogo kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini mkikubali.
Ayo. Yes. Yes. Semaje? Aha. Yes. Hallelujah.
Hamukubali.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Hebu soma hiyo part.
Inasema kwa maana Bwana mtakatifu wa Israeli asema, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamukukubali.
Yes. Anasemaje? Kurudi. Ehe. Yes. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isaya amenenewa na Mungu. Akaambiwa, enda uambie wana wa Israeli ya kwamba mimi Mungu wa Israeli, mtakaporudi kwangu na kutulia kwangu, nguvu zenu zitapatikana katika kutulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. There is strength, kuna nguvu ambayo tunaweza pata katika kutulia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hali yako iko aje, haijalishi nini unaona katika maisha yako, lakini kile nataka nikuambie jioni ya leo ni kwamba utakaporudi mbele za Mungu, utakaponyenyekea mbele za Mungu, anasema ya kwamba licha ya kwamba being still is not easy, lakini anasema nguvu zako zitapatikana katika kutulia. Nguvu zako zitapatikana katika kukuja mbele za Mungu. Nguvu zako zitapatikana katika kutulia mbele za Mungu. Unaweza msii. Unaweza msii na umwambie Bwana, I know kutulia mbele zako sio rahisi, lakini umeahidi na ukasema ya kwamba nguvu zako zitapatikana katika kutulia kwangu. Yani, in being silent there is power of God. The power of God is being revealed in being quiet in the presence of God. The Power of God is being revealed in just being silent in the presence of God. The power of God is being revealed in just being still in the presence of God. Unaweza tulia mbele ya Mungu. Unaweza mwambia Bwana, nipe neema ya kutulia, nipe neema ya kutulia, nipe neema ya kutulia, nipe neema ya kutulia. Natamani kutulia mbele zako, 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 natamani kutulia mbele zako. Bwana, Roho wa Bwana, nguvu za Bwana umesema zinapatikana in your quietness, in your being still, in your presence, oh God. Baba nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie. Nanyenyekea na mawazo yangu na kinywa changu na kunena kwangu. Baba nisaidie kutulia mbele zako. Yesu nisaidie kutulia mbele zako. Baba nisaidie kutulia mbele zako. Be still and know that I am God. Be still and know that my power still works. Be still and know that, Lord, I am God. Be still and know that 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 I am God. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Kuna nguvu katika kunyamaza. Kuna nguvu katika kutulia mbele za Mungu. Kuna nguvu ya kutakaa ndani ya Mungu. Kuna nguvu ambayo ameahidi katika Isaya that Lord, there is a power, there is a power, there is a new grace, there is a new grace, there is a new grace, there is a new grace falling upon me, falling upon me, falling upon me. A new grace, a new grace, a quiet spirit, a quiet spirit, a quiet spirit, a quiet spirit. Roho iliyonyamaza, roho iliyotulia, roho ambayo imetulia. Nisaidie Baba, licha ya magumu, licha ya mazito, licha yanayoona, roho iliyotulia. Naomba roho ambayo imetulia mbele zako. Saidia Yesu wangu, saidia baba yangu, saidia Yesu, saidia baba yangu, saidia maisha yangu, saidia moyo wangu. Naomba unisaidie, nimekuja mbele zako jinsi umeahidi ya kwamba there is power in your quietness, there is grace in your quietness, there is a new grace in your quietness. Lord help me, Lord help me, Lord help me, yes help me, Lord help me. I surrender, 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 I surrender. A new grace, a new power, a new might, a new power, a new power, a new power. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Help me. Saidie baba yangu. Saidie Yesu. Saidie Mfalme. Saidie Yesu. A new grace in your power. A new grace, oh God. A new grace, oh my God. Help me to be silent in your presence. Through your silence I will hear you. Through your silence I can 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 experience a new power. Lord, here I am. Lord, here I am. Lord, here I am. Lord, here I am. Nimejitetea sana. Nimejitetea sana. Nimejitetea sana. Nimenena sana. Nimenungunika sana. Baba, naomba neema katika kutulia. Baba, naomba neema katika kutulia. Yesu, naomba neema katika kutulia. Baba, naomba neema katika kutulia. Yesu, naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Inua tu mikono yako juu, tukasihi neema ya Bwana. Inua tu mikono yako juu. Kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya katika kunyamaza, katika utulivu, utulivu ndani ya roho, utulivu katika maombi, utulivu katika maombi, kutulia katika maombi.
Mwambie Baba nisaidie katika kazi yangu, katika huduma yangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie katika nyumba yangu. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Saidia maisha yangu, saidia maisha yangu, saidia moyo wangu, saidia kunyamaza, saidia kutulia, saidia kutulia, saidia kutulia. Katika kutulia kiburi inaondoka, katika kutulia kiburi inaondoka, katika kutulia kiburi inaondoka, katika kutulia Baba kiburi inaondoka. Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Yesu nisaidie. Saidia Yesu, saidia baba yangu. Pokea sifa na heshima. Asante Mfalme wa amani, asante Yesu, asante Jehova. Uinuliwe Bwana katika hiyo hali. Sijui kama kuna mtu ambaye anatamani hiyo neema, anaambia Mungu mimi siwezi, anaambia Mungu mimi nitashindwa. Baba naomba unisaidie. Naomba uinue tu mikono yako juu kwa mara ya mwisho, tukimsihi Bwana, tukimsihi Yesu atupatie hiyo neema. Hiyo neema tunaitaka, hiyo neema tunaitaka. Inua tu kwa imani, inua tu kwa imani, tukamuita Yesu. Yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye mamlaka. Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Yesu nisaidie. Usizoee nguvu ya Bwana. Baba nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Baba nisaidie. Hey! Hey! Neema ya kutulia mbele zako, neema ya kutulia mbele zako, neema ya kutulia mbele zako. Konya yudi weyo kuomi, konya yudi weyo kuomi, konya yudi weyo kuomi. We tekona obede lingna, tekona obede lingna, tekona obede lingna. Nguvu yangu ipatikane katika kunyamaza kwangu, nguvu yangu ipatikane katika kunyamaza kwangu, nguvu yangu ipatikane katika kunyamaza, nguvu yangu ipatikane katika kunyamaza kwangu. Fanya mapenzi ya Bwana, Katika masomo yangu, fanya mapenzi ya Bwana. Katika ndoa yangu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu wewe Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Katika hiyo hali naomba tukatumikie Mungu. Katika zaka na sadaka naomba tukatumikie Mungu. Katika hiyo hali tukatoe sadaka na zaka zake. Hakikiwe ama kama kalweta, ema kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta ba, hakikiwe ama kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta, ema kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta ba, hakikiwe ama kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta, kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta, kama kalweta, hakikiwe ama kama kalweta.
Basi Bwana asifiwe. Haleluya church. Okay, nimesimama kidogo.